Kampuni 107 zinazodaiwa kuhusika katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer wanaendelea kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi kuhojiwa. Wafanyabiashara hao wanatakiwa kueleza wanayoyajua kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa kima cha shilingi bilioni 63 zilizotengewa ujenzi wa mabwawa hayo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko katika makao hayo makuu na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Hassan, je, kufikia leo ni wangapi ambao wamefika kuhojiwa kuhusiana na sakata hiyo?
Naam, Mwanahamisi, idadi ya ni wangapi wameweza kufika itatoka hapo baadaye jioni, lakini kufikia sasa tunaarifiwa kwamba wako kadhaa ambao wameweza kuwasili katika eneo hili na mahojiano yanaendelea. Waeleze tu ni vipi ambavyo walipata kazi mbalimbali ambazo waliweza kupokezwa na ile kampuni ya Kiitalia ambayo ilipewa kandarasi hiyo ya ujenzi wa mabwawa hayo mawili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kusubiri hapa nje ili baadaye maafisa wa DCI ambao wanaendeleza uchunguzi huo na mahojiano na baadhi ya wakurugenzi na wafanyikazi wa makampuni haya ama kampuni hizo 107 wataweza kuwa wenye kumaliza ile shughuli, na wao wenye vile vile kabisa wao ni wenye kutueleza ni vipi ambavyo wamefikia wapi ama njia hii ya uchunguzi inaendelea na inafika maeneo gani. Kufikia sasa hapo jana watu 27 waliweza kuwa ni wenye kuhojiwa na wakatoa maelezo kuambatana na swala zima la jinsi ambavyo walipokezwa pesa ambazo walipokezwa. Kumbuka kwamba baadhi ya mambo ama baadhi ya vigezo ambavyo wanafaa kufika navyo hapa ni pamoja na stakabadhi zile za ununuzi na vile vile kabisa stakabadhi za maombi ya kazi mbalimbali ambazo walipewa. Kumbuka kwamba ni kampuni ambazo zilikuwa zenye kupewa kazi, zilipewa kazi kuambatana na kile ambacho kampuni zenyewe zinafanya. Kuna wale ambao walikabidhiwa kandarasi ujenzi. Tukipigia mfano ni kampuni moja ya ujenzi iliweza kupeleka zile tiles ama vifaa vya ujenzi katika eneo fulani, eneo la Eldoret, na hadi kufikia sasa haijulikani zilitumika vipi, licha ya kampuni hiyo kulipwa kima cha shilingi milioni 8 kufanya kazi hiyo. Na walipofika hapo basi walieleza kwamba wao ni wafanyabiashara na waliweza kukabidhiwa kandarasi ya kufanya ile kazi, na kazi yenyewe ikawaletea faida ya kima fulani cha pesa, na waliweza kueleza wale maafisa ambao wanachunguza kesi hiyo. Kwa sasa tunasubiri tuone nini akina nani wengine ambao watakuwa ni wenye kutajwa, ambao wamepokea pesa ngapi kati ya shilingi bilioni 63 ambazo zimetengwa kwa ujenzi wa mabwawa hayo mawili ya kufaidi wakazi wa Elgeyo Marakwet na kuwakinga kutokana na baa la njaa ambalo tutaweza kutoa na kufaidi kima cha watu 50,000 hivi katika maeneo yale. Kwa hiyo ni swala la kusubiri hapa kama nilivyokueleza.